Katika ukurasa wake wa mbele limeandika Samatta amvuta Mkude TP Mazembe. Mkude amekuwa mhimili wa Simba katika safu ya kiungo akiwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, akitoa msaada mkubwa kwenye ulinzi na pia katika kusaidia mashambulizi, lakini pia akiwa ni mchezaji tegemeo kwenye kikosi cha Stars. Habari hii inapatikana ndani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Fainali mabingwa Ulaya Juventus na Barcelona ni leo Juni 6, 2015, muda ni saa 3 na dakika 45 usiku katika uwanja wa Olympia Stadio huko Berlin, Ujerumani. Na habari nyingine nasema wapinzani 10 wa Msuva 2015-16 ni wakati mchakato wa usajili msimu ujao ukiwa katika hatua ya klabu kuingia mikataba kwa wachezaji, kuingia mikataba na wachezaji. Habari hii inaendelea ndani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kiza ndani ya nyumba ni habari katika ukurasa wa pili. Arsenal ya wasaka Higuain na Wanyama ni habari katika ukurasa wa 11. Manchester United yamalizana na Gaitan yamtengea dau Luis Gustavo. Habari ni katika ukurasa wa 11. Lakini pia imeandika Du Benitezi aanza na Ronaldo. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti Bingwa umeandikwa Mbwana Samatta amvuta Mkude TP Mazembe. Ni mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania anayecheza soka la kulipwa la TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbwana Samatta amesema kiungo wa Simba Jonas Mkude anastahili kuchezea klabu yake hiyo na nyinginezo kubwa barani Afrika. Wapinzani 10 wa Msuva 2015-16 ni wakati mchakato wa usajili wa msimu ujao ukiwa katika hatua ya klabu kuingia mikataba ya wachezaji. Tayari kuna sura za wachezaji ambao huenda wakanogesha mbio za kuwania tuzo za ufungaji bora inayoshikiliwa na winga hatari mwenye kasi ya ajabu Simon Msuva. Kiza ndani ya nyumba ni mshambuliaji mwenye mbwembwe nyingi hasa anapofunga mabao. Mganda Hamis Kiza ameonekana jijini Mbeya hapo juzi na kitendo kinachohisiwa huenda yupo mbioni kurejea katika kipute cha ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kukikosa kwa msimu uliopita. Ukurasa wa tatu wa gazeti la Bingwa umeandika kocha wa Kagera Sugar achangamkia ulaji Simba. Ni aliyekuwa kocha msaidizi wa Kagera Sugar Mrange Kabange amesema yuko tayari kuinoa Simba kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu bara. Adolf aipa somo TFF. Ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana walio na umri chini ya miaka 20 Serengeti Boys. Adolf Richard amesema kwamba amelipa somo shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kulitaka lijikite kusaka vipaji mikoani kama linataka wachezaji wa maana. Watuhumiwa wa rushwa Zanzibar waendelea kuhojiwa. Ni mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ya Zanzibar imesema inaendelea na mahojiano na waamuzi watatu wa soka akiwemo kigogo mmoja wa chama cha soka Zanzibar ZFA wilaya mjini wanaotuhumiwa na ulaji wa rushwa, na pale taratibu zitakapokamilika watapandishwa kizimbani. Saadi Kipanga atua JKT Ruvu. Ni striker wa Mbeya City Saadi Kipanga amesaini mkataba wa miaka miwili wa kukipiga JKT Ruvu katika msimu ujao wa ligi kuu bara. Mtibwa yaibania Ndanda kwa Lundenga. Ni Mtibwa Sugar ya Morogoro imezima ndoto za Ndanda FC iliyokuwa inawania saini ya beki wake Ali Lundenga baada ya kumwongezea mkataba wa miaka miwili. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa umeandika kazi ipo, Italia Tripoli, Hispania Triple, nani kulibeba? Ni leo historia itaandikwa nchini Ujerumani wakati Barcelona wakiwa wanasaka taji la tatu ambalo Wahispaniola wenyewe wanaliita triple msimu huu, huku mahasimu wao Juventus wakiwa na kiu ya taji la tatu lijulikanalo kama triple nchini Italia. Kutakuwa na kazi kubwa mjini Berlin. Na habari picha inaonyesha wachezaji wa timu hizo mbili, Juventus na FC Barcelona. Gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika Simba ya vuruga usajili wa Ngoma Yanga Sports Club, Yanga kutoa mgombea urais CCM. Na habari picha inaonyesha wagombea urais ikimwonyesha Lowassa, Sumaye, Makongoro, Sita, Mwandosya na Membe. Na kwa bahati mbaya hapa nafikiri mpiga picha atakuwa amekosea, huyu picha ya Membe imeandikwa Lowassa na ya Lowassa pia imeandikwa Lowassa. Fainali kombe la UEFA ni kati ya Juventus na Barcelona. Samatta ataja sababu za kuondoka Mazembe, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Mgosi ang'ang'ania jezi ya Messi Simba.
Ni striker anayerejea kuichezea Simba Musa Mgosi amesema kwa namna yoyote ile ni lazima avae jezi namba 11 klabuni hapo ambayo inavaliwa na Ramadhan Singano maarufu kama Messi. Kiza ndani ya Mbeya City sasa ni habari ambayo tumeiona pia katika gazeti lililotangulia. Tuache mzaha Taifa Stars ni wadau wa soka Tanzania wengi wanaonekana hawaridhishwi na mwenendo wa Taifa Stars na kauli za kocha wake Mart Nooij kwamba anaonekana asiyejali kuhusu maendeleo ya soka letu. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion umeandika Victor Wanyama ajipeleka Arsenal. Ni kiungo wa Southampton Victor Wanyama anaonekana kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kutua Arsenal baada ya kudai kuwa akijiunga na timu hiyo atakuwa na usajili mzuri. Tumbo joto ni fainali Ulaya kati ya Barcelona na Juventus. Ni habari ambayo pia tumeiona katika gazeti lililotangulia. Tukitazama gazeti Mwanaspoti, mtazamaji, Jumamosi ya leo limeandika kocha Yanga asajili kiboko ya Msuva, ni habari katika ukurasa wa pili, na Hamisi Tambwe cha mtoto kwa Mavugo ni habari katika ukurasa wa pili, na habari picha ikimwonyesha Zakaria Hanspop. Tetesi za mastaa, mabosi Manchester United wateta na wakala wa Benzema, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Na Kipre wa Azam azingua Yanga. Ni kocha Mfaransa Renald Herve ameipiga chini Ivory Coast na atasaini mkataba mpya na Lille ya Ufaransa. Ni habari nyingine hii ambayo haihusiani na kichwa hiki cha habari cha Kipre wa Azam azingua Yanga. Lakini fainali ni mtanange huu ambao utachezwa leo kati ya Triple na Triple. Uli asajili Poulsen azuiwa, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti hili umeandika kocha Yanga asajili kiboko ya Msuva. Ni kocha wa Yanga Hans Pluijm anaishi Ghana na familia yake kwenye jiji la Accra anakoishi. Mvua imeleta shida na sasa ni mafuriko na majanga kila kona, sambamba na miji mingine ya Ghana. Kim atema mzigo Simba wa mtamani Goran. Ni miongoni mwa makocha waliokuwa wakitajwa kutua Simba ni pamoja na Kim Poulsen ambaye ni kocha wa zamani wa Taifa Stars, lakini sasa haitawezekana tena baada ya klabu yake ya Silkeborg kumgomea kuondoka na kumwongezea donge nono ambalo Simba hawataweza kumpa. Ulimboka asajili winga Kiwembe Msimbazi. Ni miongoni mwa wachezaji wenye heshima na walio acha majina ndani ya Simba. Ulimboka Mwakigwe, Boniface Pawassa, Athman Machupa, Emmanuel Gabriel na Juma Kaseja ni baadhi yao.